Mchezo umemalizika kwenye uwanja wa Chamazi Complex katika kombe la Azam Federation Cup ambapo Young Africans kutokea Dar es Salaam walikuwa na kibarua kigumu kuwakaribisha Geita Gold kutokea kule mkoani Geita kwenye mchezo wa robo fainali wa kombe la Azam Federation Cup. Yanga wakishinda kwa idadi ya goli 1-0, goli ikifungwa na super sub Fiston Kalala Mayele akitokea benchi. Sasa hilo ni goli ambalo amefunga Fiston Kalala Mayele, pasi nzuri ya Tuisila Kisinda ambayo imeenda kupelekea Mayele kufunga goli la kuwavusha Young Africans kwenye hatua ya robo fainali kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Yanga walikuwa wanahitaji nafasi hii ya kwenda hatua ya nusu fainali kwa hudi na uvumba, hatimaye wameipata nafasi hiyo na kuungana na timu tatu ambazo tayari zimeshakata tiketi akiwemo Azam FC, Singida Big Star, lakini pia Simba Sports Club. Kwa hiyo Yanga naye ameshakata tiketi ya kuingia kwenye hatua ya nusu fainali. Tusubiri tuone nini kitaenda kutokea kwenye hatua ya nusu fainali, wacha tuone. Young Africans kikosi chake cha leo kilichoanza, baadhi ya nyota wake walikuwa wameanzia benchi, kwa maana ya Fiston Mayele alikuwa yuko benchi, lakini pia hatukumuona Jose Lomalisa ambaye anacheza namba 3. Tumemwona Kibwana Shomari, lakini pia Stephane Aziz Ki pia alikuwa kwenye bench, lakini Bernard Morrison Super Ben naye amerejea baada ya kukosekana kwa muda mrefu kwenye kikosi cha Young Africans, sasa amerejea. Kwa hiyo Yanga tayari wameshamaliza na Geita, lakini wao watabaki hapa hapa Dar es Salaam, ambayo Jumanne tarehe 11 watavaana dhidi ya Kagera Sugar ambao wanatoka kule mkoani Kagera. Tukumbuke Yanga tayari wanaenda kutafuta mchezo wao wamebakisha michezo sita, lakini wataenda kucheza mchezo wao dhidi ya Kagera na kubakisha idadi ya michezo mitano, wakati Simba wao watakuwa Mbeya Free State kule Mbarale, watavaana dhidi ya EF ambao waliwafunga magoli 5-1 kwenye mchezo wa Azam Federation Cup kwa maana FA. Kwa hiyo hizo ni ratiba za timu zote hizo mbili. Tarehe 16 watavaana wenyewe kwa wenyewe kwa maana ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Young Africans hao ndio mabingwa watetezi wa kombe hili la FA. Kumbuke alimfunga Coastal Union kwa mikwaju ya penati kule Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha. Kwa hiyo yeye ndio bingwa mtetezi na tayari ameshakata tiketi ya kuingia kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe hili la Azam Federation Cup. Kwa hiyo kuna uwezekano Yanga akacheza dhidi ya Singida Big Star, lakini Simba akacheza dhidi ya Azam FC. So baada ya hatua hii ya nusu fainali, mechi zote zitaenda kuchezwa mikoani. Dar es Salaam hakutakuwa na mchezo wowote wa kombe la Azam Federation Cup mpaka pale bingwa ataporudi kutokea mkoani. Kwa hiyo nusu fainali zitachezwa mikoani, lakini fainali itapigwa pale kwenye dimba la Mkwakwani mkoani Tanga, ambapo ndio uwanja umeteuliwa kwa ajili mahususi.